Somebody who cares. When I found you, found my most intimate prayer. When I found you, I found what every heart dreams of. When I found you, I found love.
Despite the challenges that we have been going through, I know God is able and will help us as we continue in this marriage.
When we'll be seeing the ring, we'll always see my love for you, that I will always love you and I will always cherish you in my life.
Like the moon and the sun, she is worth more than gold. Like the stars in the sky, she is worth more than diamond. She is worth more than silver. Special kind of woman. Oh yeah. Ịma mma ya bụ agwa ya. Ngozi Chukwu bụ nke ya. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. Oh yeah. Ịma mma ya bụ agwa ya. Yeah. Ngozi Chukwu bụ nke ya. Oh no. She's a virtuous woman. Maka na ezi nwanyị dị ụkọ. She is very strong, a woman of dignity. She is
Praise the Lord. I really want to thank the Lord for this day. For sure, it's a very great day that the Lord have enabled me and have made it be. So it's a very special day in my life, the long-awaited day, the day that I've really prayed for, I've really waited for the longest time. But today, the Lord have made it to happen, and really want to say thank you. And on the other side, I can also say it's a very special, so special day in my life, because reaching this far, the journey has never been easy. I've gone through hills, I've climbed the mountains, I've gone through valley, but in all, God have enabled me to reach this far, and He has helped me so much. And I can't forget to say that still victory belongs to Him, because through Him I've made it up to this point. Through the struggles and challenges I've passed through, even when organizing for the wedding, during the process, the Lord have given me strength, and I can say even today I'm still strong because of the Lord. So I'm so happy for today's occasion. And I want to say this to my husband, that I know there's so many beautiful ladies outside, but he chose on me, not because I'm better than those ladies, but because love has bound us together. And I pray that the Lord will enable us to stay together and as we wait for the coming of the Messiah. Amen.
The one I've waited for, my love's design, the one he kept for me until it was time, the one that I dreamed about, the one I can't live without, the one he kept for me.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka kumshukuru Mungu sana kwa umbali amenitoa kwa hii safari. Haijakuwa rahisi kufika penye tumefika, lakini ni kwa mkono wake Mwenyezi Mungu. Na nashukuru sana kwa wale wote ambao wamejitolea kwa nguvu zao, kwa maombi, kusimama na mimi. Then nataka kumshukuru Mungu sana kwa kuniwezesha kuhost hii siku ya leo.
Kwangu mimi si kwa nguvu zangu, ila ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na namshukuru Mungu sana. Hata wazazi penye wako pia wanafurahia kuona nikiwa katika hii hali ambayo si ya kawaida kila mtu kuwa hapo. Ni wengi walijaribu kufika lakini ikawa wakashindwa. So kwangu nashukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika.
Made it possible
ambayo umeifanya ya kuwezekana
that we may have this wedding.
ili kwamba tuwe na harusi hili.
Father, we want to say thank you,
Baba, nataka niseme asante, asante, asante,
thank you, thank you, because without you,
kwa sababu bila wewe siku hii
this day would not have succeeded.
haingeweza kufanikiwa.
Mighty Father, as we transition into the service of today,
Baba mkuu, tunapojiendeleza katika ibada ya leo,
we welcome the mighty Holy Spirit
tunakaribisha Roho Mtakatifu mkuu kuja na kutuongoza.
to come and lead us. In the mighty name of Jesus, I pray.
Katika jina kuu la Yesu nimeomba.
Amen.
Amina.
Hallelujah.
Haleluya.
Shangwe na vigelegele. The Lord has made possible.
Bwana ameifanya kuwezekana.
I want to acknowledge the presence of each and every person.
Nataka nitambulishe kila uwepo ya kila mmoja.
But first of all, I want to announce that in the house we have the bride,
Lakini kwanza kabisa nataka nitangaze kwamba katika nyumba tunayo bi harusi, Mchungaji Winnie.
Pastor Winnie. Let us clap to the Lord and celebrate the Lord with her.
Wacha tupige Bwana makofi na tusherehekee Bwana pamoja naye,
For the Lord has been faithful.
kwa kuwa Bwana amekuwa mwaminifu.
This far he is Ebenezer.
Hii umbali yeye ni Ebeneza.
2.
I also
Mwanzo sura ya pili,
I'm reading from verse 20.
ninasoma kuanzia mstari wako 20.
So the man gave names to all the livestock,
Hivyo Adamu akawapa majina wanyama wote
the birds in the sky,
wa kufugwa, ndege angani na wanyama wote wa porini.
and all the wild animals. But for Adam, no suitable helper was found.
Lakini kwa Adamu hakupatikana msaidizi wa kumfaa.
Verse 21.
Mstari wa 21.
So the Lord God caused the man to fall into a deep sleep.
Hivyo Bwana Mungu akamfanya Adamu kulala usingizi mzito.
And while he was sleeping,
Naye alipokuwa amelala,
he took one of the man's ribs,
akachukua moja wa mbavu zake,
and then he closed up the place with flesh.
akapafunika mahali pale kwa nyama.
Then the Lord God made a woman from the rib
Kisha Bwana Mungu akamfanya mwanamke kutoka kwenye ule mbavu ule aliochukua kutoka kwa huyo mwanamume,
he had taken out of the man, and he brought her to the man.
akamleta huyo mwanamke kwa huyo mwanamume.
The man said,
Mwanamume huyo akasema,
"This is now bone of my bones
huyu sasa ni mfupa wa mifupa yangu
and flesh of my flesh.
na nyama ya nyama yangu,
She shall be called woman,
ataitwa mwanamke,
for she was taken out of me."
kwa kuwa alitolewa katika mwanamume.
Verse 24.
Mstari wa 24.
That is why a man leaves his father
Kwa sababu hii mwanamume atawacha baba yake na mama yake na kukuambatana na mkewe, naye watakuwa mwili mmoja.
and mother and united to his wife, and they become one flesh. Is marriage a difficult institution?
Je, ndoa ni ile taasisi iliyo mgumu kabisa?
Is marriage a difficult institution?
Je, ndoa ni taasisi mgumu kabisa?
Marriage created by God.
Ndoa iliyoumbwa na Mungu.
The Lord God who says,
Bwana Mungu aliyesema,
for that reason, man shall leave his father and mother
kwa sababu hiyo mwanamume atapata kuacha baba yake na mama yake, na atapata kuungamana na mke wake, wataungamana na watakuwa kitu kimoja.
and shall be united to his wife, shall cling to his wife, and they will be one. The Lord is saying, in other words,
Bwana anasema kwa maneno mengine
marriage is not a difficult institution.
kwamba ndoa sio taasisi iliyo mgumu.
The Lord is saying, in other words,
Bwana anasema kwa kauli nyingine,
if only you are faithful to your husband.
ikiwa tu wewe ni mwaminifu kwa mume wako,
Really?
Winnie,
If only you will remain faithful to your husband.
ikiwa tu utasalia kuwa mwaminifu kwa mume wako,
If only you will stop sinning before your husband, away from your husband, stop sinning.
ikiwa tu utakoma kutenda dhambi mbele ya mume wako, mbali na mume wako, koma dhambi.
Will you start Nelson lusting at other women? We are giving You this woman today, will you use that lesson for other women?
Je, utapata kuendelea kuwatamani wanawake wengine kingono? Tunakupea huyu binti leo. Je, utatamani kutamani wanawake wengine kingono?
If you have not seen enough, hujaona wa kutosha,
Ikiwa hujaona wa kutosha,
why are you entering into this institution?
ni kwa nini unaingia katika taasisi hili?
Why?
Kwa nini?
Have you really decided?
Je, umepata kuamua?
I am asking Winnie.
Ninauliza Winnie.
I am asking Nelson.
Ninauliza Nelson.
You people, have you decided?
Nyinyi enyi watu, je, mmepata kuamua?
It is not too late to say no.
Haijachelewa kusema hapana.
You must choose today.
Lazima mpate kuchagua leo.
Before you come here and speak some things here, you have the opportunity to decide.
Kabla muje hapa na mpate kunena maneno fulani hapa, munayo fursa ya kuamua.
Have you really decided?
Je, mmepata kuchagua?
This is the way you want to go.
Hii ndio jana tunataka twende kwayo.
Danganywe.
Harusi si ngumu, usidanganywe.
Uaminifu wako, dhambi yako itaharibu hii harusi.
Uaminifu wako, dhambi yako itaharibu hii harusi.
Lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu,
Lakini ukiwa mwaminifu kwa Mungu, usimwogope yeye.
usimwogope yeye. Elekeza uaminifu kwa Mungu.
Elekeza uaminifu kwa Mungu.
Namwambia tu Mungu, Mungu, wewe ni Mungu.
Mwambie tu Mungu, wewe ni Mungu.
Wewe ndio ulioumba hiki kitendo.
Wewe ndio ulioumba hiki kitendo.
Najificha kwa damu ya Yesu.
Najificha kwa damu ya Yesu.
Chukua usukani.
Chukua usukani.
Nawe pia mwangalie Mungu.
Nawe pia mwangalie Mungu.
Elekea kwa Mungu.
Elekea kwa Mungu.
Mwambie Mungu, hii nyumba ni wewe ndio umeitengeneza.
Mwambie Mungu, hii nyumba ni wewe ndio umetengeneza.
Na kuachia wewe Bwana.
Na kuachia wewe Bwana.
Na mnaingia tu kwa lile tunaloitwa the Lord's Prayer.
Na mnaingia tu kwa ile inaitwa ombi la Bwana.
The Lord's Prayer.
Swala la Bwana. Sala ya Bwana.
Our Father who art in heaven.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Hallowed be thy name. Yes.
Ndivyo.
Thy kingdom come.
Ufalme wako uje.
Thy will be done on earth as it Thy will be done on earth as it is in heaven.
Mapenzi yako. Mapenzi yako na itimike jinsi vile hapa duniani na jinsi vile inatimika mbinguni.
Today, Only today.
Leo.
Give us our daily bread.
Leo hapa. Tupe mkate wetu wa kila siku.
Jehovah, do not lead us into temptation.
Yehova, usituongoze kwa majaribu.
Lord, forgive us our sins as we forgive those who have sinned against us.
Tusamehe dhambi zetu tunapowasamehe wale ambao wametukosea sisi, kwa sababu kuna ufalme.
For thine is a kingdom. Ufalme ni wako.
Ufalme ni wako.
Anataka kukaa kama ajui sala ya Bwana. In your institution,
Katika taasisi yenu, ndoa,
marriage, you must condemn sin.
lazima ukatae dhambi.
Mention sin by name
Itaje dhambi kwa jina lake yake na uitoroke.
and run away from it. I'm finishing.
Namalizia.
Sababu Martin atauliza,
Kwa sababu mchungaji Martin atauliza,
na huyu pastor dakika zake 10 huwa anahesabu aje?
Na huyu mchungaji dakika zake 10 alikuwa anazihesabu namna aje?
Yeye huwa anahesabu aje dakika zake 10?
Yeye huwa anahesabu dakika zake 10.
Amekuja hapa na maneno mengi.
Amekuja hapa na maneno mengi.
Kama Mswahili.
Kama Mswahili.
Hallelujah.
Hallelujah.
Searching.
Je, umechunguza nafsi yako?
Can you do your soul searching in the next 30 seconds?
Je, unaweza chunguza nafsi yako yapata sekunde 30?
So that you can throw away all the sins
Ili kwamba ukapate kuweka wazi dhambi zote ambao umetenda,
you have committed and tell Christ Jesus you want to start afresh.
na mwambie Kristo Yesu unataka kuanza upya,
And then you tell him, give me this opportunity to start afresh.
na mwambie kwamba nipe nafasi hii kuanza upya.
It will be detrimental.
Itakuwa ni shida kubwa kabisa ikiwa uko hapa,
If you are here, then I'm leading people to Christ here,
kisha naongoza watu kwa Kristo hapa, kisha unakosa kunena.
then you fail to speak. You must speak.
Lazima unene.
If you are here, you must speak.
Ikiwa uko hapa lazima unene.
You must speak.
Lazima unene. Lazima nene.
And we shall ask God to help us to go by the words you are going to.
Na tutamuuliza Mungu atusaidie kuenda sawasawa na maneno tuliyosema.
Jesus is a winner.
Yesu ni mshindi na tutashinda.
And we will win. Mighty Lord Jesus,
Bwana Yesu mkuu,
Lord, tonight,
Bwana, leo
I am presenting myself
ninajiwasilisha mimi mwenyewe
the way I am.
jinsi nilivyo.
Lord,
Bwana,
Lord,
Bwana,
you know I am a sinner.
unajua mimi ni mtenda dhambi.
And Lord,
Na Bwana,
I too know that I am a sinner.
mimi pia najua mimi ni mwenye dhambi.
My sins, Lord,
Dhambi zangu Bwana
have blocked you from seeing me.
imekuzuia wewe kuniona mimi,
Have blocked you from hearing me.
imekuzuia wewe kunisikiza.
Lord,
Bwana,
the burden of sin on me
mzigo wa dhambi ndani yangu
is so heavy
ni mzito sana,
that today
ya kwamba leo
I am before you
niko mbele yako,
that Lord,
ya kwamba Bwana
you may remove this burden from me.
upate kuondoa mzigo huu kwangu mimi.
Lord,
Bwana,
give me your yoke.
nipe nira yako,
It is light,
ni nyepesi,
which is the word of God.
ambayo ni neno la Mungu.
Give me your yoke to carry
Nipe nira yako nibebe,
and prepare me for your coming.
na uniandae kwa kuja kwako.
Lord,
Bwana,
now that I have repented,
sasa kwamba nimepata kutubu,
I believe
ninaamini
you've forgiven me all my sins,
umenisamehe dhambi zangu zote,
whether abortion or stealing,
iwe ni kuavya mimba au kuiba,
whether lies
iwe ni uongo
and murder
na kuua
and corruption of life.
na ufisadi maishani.
Lord, I believe
Bwana, naamini
you have forgiven me all those sins.
umenisamehe dhambi zote hizo.
Give me the opportunity
Nipe nafasi
to start a new life.
kuanza maisha mapya.
Write my name
Andika jina langu
in the Lamb's Book of Life.
katika kitabu cha uzima wa milele ya mwanakondoo.
Lord,
Bwana,
fill me with the Holy Spirit
nijaze na Roho Mtakatifu
and command me
na upate kuniamrisha
to walk in holiness
kutembea katika utakatifu
and to speak holiness.
na kunena utakatifu,
Because
kwa sababu
today, Lord,
leo Bwana
I have invited you into my life.
nimekukaribisha maishani mwangu.
You be my Lord
Uwe Bwana wangu
and my Savior.
na Mwokozi wangu.
Now, Lord,
Sasa Bwana,
help me
nisaidie
to speak these words
kusema maneno haya
before all these people.
mbele ya watu hawa wote.
The heavens
Mbingu
and the earth
na dunia
and the creation
na uumbaji
witnessing
zikipata kushuhudia
that today
ya kwamba leo
and now
Na sasa
I am born again.
nimeokoka.
Mighty Father,
Baba mkuu,
Jehovah Jireh, Jehovah Adonai, Jehovah Mekadishke,
Yehova Yire, Yehova Adonai, Yehova Mekadiske,
Jehovah Alpha, Jehovah Omega.
Yehova Alfa, Yehova Omega.
Lord, you are the one who started life,
Bwana, ni wewe ndiye uliyeanza maisha, maisha ya mwanadamu,
the life of men. And only at you, Jehovah,
na ni wewe pekee Yehova, ni kwako tu Yehova,
ni kwako tu Jehovah, this life must stop.
ili maisha itapata kukoma.
Jehovah, help all of us here.
Yehova, tusaidie sisi wote hapa, teka nyara nafsi zetu Yehova, ili kwamba ukadhibiti maisha yetu, ya kwamba Yehova,
Arrest our souls, Jehovah. You may take control of our life. That Jehovah, with the words of salvation you have spoken,
kwa maneno ya wokovu ambayo tumezungumza, maneno haya Yehova tunaamini kwamba yameandikwa mahali, na kwa maneno haya
this was Jehovah, we believe have been written somewhere. And these words, we should not make them idle.
hatuiweza iwe ni hatuifanye ya bure iwe bure tu.
Yawe maneno ya upuzi.
Haya yawe maneno ya upuzi.
This was Jehovah.
Maneno haya Yehova tunataka kuyafanya yawe maneno ya kweli ya Mungu, ili kwamba utakuja kuchukua kanisa yako utatupata tayari tukikungoja wewe.
We want to make them true words of God, that when we come to take your church, you will find us ready, waiting for you. And on that day, dear God, you will take us to be with you in heaven, to celebrate the blood at the cross
Na katika hiyo siku Bwana mpendwa, utatuchukua kwenda kuwa nawe mbinguni, kusherehekea damu na msalaba ya Bwana wetu Yesu, katika jina kuu na jina la tukufu ya Bwana wetu na Mwokozi Kristo Yesu, tumeomba na hivyo ndivyo itakavyokuwa.
of our Lord Jesus. In the mighty and glorious name of our Lord and Savior, Christ Jesus, we have prayed, and so shall be. Amen.
Amina.
Somewhere.
Salimie jirani yako unapochukua kiti
With joy, please.
na furaha tafadhali.
Hiyo sipendi hiyo salamu.
Sipendi hiyo salamu.
Salamu yangu ni ile ya pa, hiyo pa. Hiyo. Yes, hiyo ndio mzuri. But don't use it to take grudge, to settle grudge, please. Just with love. Eh?
Usiitumie kwa kulipiza kisasi.
Hallelujah.
Haleluya.
Your hands are on the keys all the time. Si ndio? Si ndio? Your hands there. Unajua vile tunafanya, si ndio? Usinipite Mwokozi. Just in the background. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want us to read the book of Isaiah chapter 1 verse 18.
Nataka kusoma katika kitabu cha Isaiah sura ya kwanza mstari 18.
Mnajua wote hiyo. Nataka tukusoma ya kwamba what the deputy archbishop has said here, he has called you to this, what I want to read.
Nataka kukweza kile ambacho naibu askofu amezungumza hapa. Ametuita ili tupate kusoma hii.
The Bible says, in the book of Isaiah chapter 1 verse 18, it says,
Biblia inasema kitabu cha Isaiah mlango wa kwanza sura 18 mstari wa 18 inasema, njooni
come, let us reason together.
basi tuhojiane.
Hallelujah.
Haleluya.
Ambia jirani vile nimesema.
Ambia jirani yako vile nimesema.
Amesema? Hivyo sasa. Come, let us reason together,
Njooni basi tuhojiane,
says the Lord.
asema Bwana.
And he says, although your sins are like scarlet,
Na anasema, ingawa dhambi zenu ni kama rangi nyekundu,
they shall be as white as snow.
zitakuwa nyeupe kama theluji.
Though they are red like crimson,
Ingawa ni nyekundu sana kama damu,
they shall be like wool.
zitakuwa nyeupe kama sufu.
Hallelujah.
Haleluya.
That is the reason as why we had that word here.
Hiyo ndio sababu ambayo tumesoma hilo neno hapa.
And I'm so happy because you have received the Lord.
Nina furaha sana kwamba tumempokea Bwana.
Unless you just do your things, right now you are ready to enter heaven.
Ila tu kama umefanya mambo yako, huenda hauko tayari kwenda mbinguni.
Me, I will have clapped. I will have clapped to the Lord because I'm ready. So to may receive the Lord.
Ungempigia Bwana makofi kwa sababu uko tayari.
Hallelujah. So the Lord bless you so much.
Haleluya. Bwana wabariki sana.
The origin of marriage.
Ule mwanzilishi wa ndoa.
God himself is the author of marriages.
Mungu mwenyewe ndio mwanzilishi wa ndoa.
It's the Lord himself who created marriage.
Ni Mungu mwenyewe aliyeumba ndoa.
And he created a man and a woman for the same.
Aliumba mwanamume na mwanamke kwa ajili ya hiyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So when you hear about LGBTQ, whatever,
Kwa hivyo ukisikia kuhusu LGBTQ, hiyo ushoga na ulawiti, Hiyo ni ya kishetani.
that is demonic. It is the gospel of the demons.
Hiyo ni injili ya mashetani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we are here today to affirm that the right doctrine is what we are just about to do here.
Kwa hivyo tuko hapa leo kuthibitisha ya kwamba ile injili ya kweli iko hapa mbele yetu.
Hallelujah. That's why we are calling you to reason together with us.
Hallelujah. Hiyo ndio sababu tunawaita tuhojiane pamoja.
Because young men have been lost somewhere.
Kwa sababu vijana wachanga wamepoteza mahali.
They have destroyed themselves on the earth.
Wamejiharibu wenyewe hapa duniani.
And sometimes as parents, they want to see them coming before the Lord and being joined holy here.
Na kila mara wazazi wao wanataka wakiwaona wakija mbele za Bwana wakiombewa kitakatifu hapa.
But they are not there.
Lakini hawapo pale.
They are busy there. I see them playing soccer.
Wako pale nje wamejishughulisha kwa kucheza mchezo wa kandanda.
Others are in betting.
Wengine wako katika karata.
Pata potea hii wanapiganga tu. The betting.
Ile pata potea.
Hallelujah. They are in betting.
Haleluya, wako katika pata potea.
They are discussing Ronaldo.
Wanajadiliana kuhusu Ronaldo.
Sasa mnaangalia chini, mimi ndio najua Ronaldo peke yangu. Bwana Yesu asifiwe. So you know, mnajua, si ndio? Yes, you are discussing about a certain ndume ingine.
Mnajadiliana kuhusu ile
Ndume ingine, sema tu ndume ingine, unajua.
ndume ingine.
12 hours mmekaa chini mna discuss about mtu.
Masaa 12 mmeketi chini mkijadiliana kuhusu mtu.
By 40 years you have not done anything, you have become a burden to your parents. No,
Kwa yapata miaka 40 hujafanya chochote, umefanyika mzigo kwa
I am not preaching. Don't mistake me.
Vyema, vyema.
I'm not saying protection means uende uchokozane, mangumi ikianza unapiga simu tu tumeanza ingia.
Sisemi kwamba
Ati nakuja kuokoa vita yako, vita yako ni yako mama. Usiingie kwa vita. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm not saying that physical protection, what you're saying.
Sisemi ile ulinzi wa kiasilia.
Because you know he's the head.
Kwa sababu unajua ni kichwa.
Look at the head. This is the head, right? What does it have?
Hii ndio kichwa, sivyo?
Eyes, ears, the nose and the mouth, right?
Kichwa inayo macho, jicho, sikio na pua na maji.
Meaning with the eyes, the man is the vision carrier. No?
Mwanamume ndiye amebeba ile kuangaza.
Yes, the vision carrier. He hears the opportunities.
Anasikia fursa.
And he's the head, you know.
Na ndio kichwa, sivyo hivyo?
But the wife's role is very central. Why? He's the neck. He can turn the head all over anywhere he wants. Still, if he's prayerful, if she's prayerful, she can do it.
Lakini mke ndio kimaalum kabisa kwa sababu yeye ndio ni shingo, anaweza dhibiti kichwa.
Ona dhibiti. Kudhibiti ni kushikilia hizi. Wewe sio Kiswahili bwana. Haya. Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
With the love, please, with the love. So you must protect.
Lazima ulinde.
You must provide.
Lazima umtwalie.
Praise the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
True love is not about gifts and words alone.
Upendo wa kweli sio zile thawabu na maneno tupu peke yake.
Every day, at you send the message at I love you every day, I love you. Kwani watu watakula love?
Kwamba kila mara unatuma zile anwani rafa kwamba nakupenda nakupenda.
Unasikia Nelson?
Kwani watu wanakula upendo?
Unasikia Nelson? Yes, but Biblia inasema upendo husitiri wingi wa dhambi. Ni vizuri kabisa. The Bible says, ndio. When love is abundant, ndio? Inafunika dhambi. Lakini sasa hata kama upendo, but you know, you cannot just sit on the bed and you expect love to go and work for you and bring food because you love your wife. No, you cannot do that.
Hauwezi fanya hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You are supposed to be a provider and a protector.
Wewe unafaa kuwa mtwalizi na mlinzi.
Provide financially, provide emotionally, and provide spiritually.
Utoe katika fedha, utoe katika kiroho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Meaning, whether she's a pastor or a bishop or who, it does not matter.
Kumaanisha
In the home, you are the pastor.
awe mchungaji askofu, yeye haijalishi.
Simple. The man is the pastor. Whether the wife is the pastor or what.
Mke awe mchungaji au.
I know Winnie is a pastor, right?
Najua wewe ni mchungaji, sivyo?
But whether she's a pastor, when they enter that door,
Awe ni mchungaji, wakati unaingia katika hiyo mlango,
the only pastor ordained in that house is the pastor.
mchungaji
They ordained.
aliyeteuliwa kuwekwa wakfu ni unapoanza kupiga gwaredi kuelekea sisi.
Vigelegele kwa Yesu.
Vigelegele kwa Yesu.
This is the day.
Vigelegele.
Yesu ni kujeni tu pole pole, kuja tu pole pole, kuja tu pole pole.
Bwana. Yesu ni Bwana.
Mmemalizana na yama mnajiunga hapa.
Ni Bwana.
Sindikisheni yeye. Unaona boys wako sawa, boys wako sawa. Yesu ni Bwana. Yesu ni
Kabisa.
Yesu ni Bwana. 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 Yeah, yeah. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu, Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Uwezo wa Mungu wetu twautambua, baraka za Mungu kwetu twazitambua. Bwana ni ngome na wimbo wangu, tena amekuwa wokovu. Uwezo wa Mungu wetu twautambua, baraka za Mungu kwetu twautambua. Bwana ni ngome yangu na wimbo wangu, tena amekuwa wokovu. Haleluya, sifuni jina enyi watumishi wa Bwana, sifuni mama nyumbani mwa Bwana, nyumbani mwa nyumba ya Mungu. Sifuni jina lake, kwa maana yu mwema. Jina lake, kwa maana lapendeza, kwa maana fadhili zake ni za milele milele. Hallelujah.
Amina.
Very powerful.
Ya nguvu kabisa.
Thank you so much.
Asante sana.
Thank you.
Asante.
Very powerful. Usikate, usikate hiyo nini. You just reduce it. Because we will pick it na tuendelee. Si ndio? So you just reduce, usikate kabisa. Yes. Hallelujah.
Hallelujah.
So blessed people, thank you so much for coming before the Lord.
Kwa hivyo watu wabarikiwa. Asante sana kwa kuja mbele za Bwana.
Our parents, we really honor the Lord so much that you brought up these kids.
Wazazi, tunaheshimu sana Bwana kwa nyinyi, kwa ajili yenu, kwa kuwalea watoto hawa.
And now they are here before the Lord.
Na sasa wako mbele za Bwana.
You are presenting them for marriage.
Tunawasilisha kwa ajili ya ndoa.
The Lord bless you so much, wazazi.
Bwana wabariki sana.
Asante sana.
Asante sana.
Mama Deputy Archbishop Olwenyi, pole, karibu sana.
Mama naibu askofu mkuu Olweny, karibu sana.
Karibu sana. We'll have a moment. Thank you so much.
Asante sana.
Asante sana wazazi kwa kuja.
Asante sana wazazi kwa kuja.
Thank you.
Asante.
So I want the one microphone if you can give me.
Hivyo basi nataka kipaza sauti moja ikiwa mnaweza nipa.
Thank you.
Asante.
Asante sana kwa kuja wazazi.
Asante sana kwa kuja wazazi.
Thank you.
Asante.
So you can just give me the lady now, pole pole. But before you give to me, can you just stand slowly, uangalie hao watu ambao umekuja nao, wasalimie, uambie bye bye ya mwisho. Mwambie tugeuka tu pole pole tu, geuka pale umesimama tu hapo. Na uambie kwa heri sana. Huyo akushikie maua ndio uweke mikono yote mbili, ndio wajue umemaanisha uko serious. Mambo sawa sawa. Mambo. Umemaliza kusalimia watu? Mimi nangoja. Yesu akiwa enzini, mambo sawa sawa.
Sawa sawa. Mambo sawa sawa. Thank you so much. Sasa mshike mkono tu pole pole munipatie.
Asante sana.
Nyinyi wote mshike mkono and then you can give to me. Mama mshike tu mkono alafu munipatie sasa mimi. Haya, munipatie. Asante sana. Nimeshukuru sana. Thank you so much. Bwana wabariki sana. Nimeshukuru sana. Thank you. You can release her now to me. Mwachilie kwangu sasa pole pole. Alafu nikuja pole pole. Simama tu hapa msiende. Thank you. Simama hapa. Thank you. Tupigie Yesu makofi. Very powerful.
Tupige Yesu makofi ya nguvu kabisa.
Thank you so much.
Asante sana.
Simama tu hapo msiende. Simama tu hapo. Thank you. So back to you, Nelson.
Hivyo basi kwako wewe Nelson.
Do you have people you want to tell them bye-bye? Because the Bible says, a man who shall live.
Je, una watu ambao unataka kuambia kwa heri? Kwa sababu Biblia inasema mwanamume lazima aondoke.
Waambie kwa dakika moja.
Waambie kwa dakika moja.
Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Unataka microphone? Waambie kitu basi. Ndio hii microphone, ndio hii microphone. Sema kitu. Waambie kitu. Waambie tu.
Brother Lord,
Punguza kidogo. Aseme kitu.
to me, I'm very humble to be here today.
Kwangu mimi nimenyenyekea sana.
It is by God's grace this day to be look like it is it today.
Ni kwa neema ya Mungu.
But I want to ensure people of Mathare, by the grace of God, I will be with you.
Imeonekana jinsi imeonekana. Nataka nishikishe watu wa Mathare.
Yeah. I am not leaving anywhere.
Usiage watu ya Mathare, watu ya Mathare uko nao.
Okay?
Sema tu my friends.
But my friend from Mwiki, I'll be with you once more as God will enable me.
Friends waambie wagoje. Thank you so much. Pigia Yesu makofi. Asante sana.
Asante sana, tupige Yesu makofi.
Asante sana Nelson.
Asante sana Nelson.
Sasa wazazi mnipatie tu huyu Nelson pole pole, mshike mnipatie. Just give to me. Kwa sababu namtoa kwa mikono yenu officially. Shika tu wote pamoja mnipa. Ndio useme ati alichukua mwenyewe, nataka kumchukua mwenyewe kutoka mikono yenu. Mnipatie sasa. Bwana wabariki sana. Asante sana mami. Thank you so much. Thank you. Asante, mwachilie sasa kwa mikono yangu. Mimi namkaribisha sasa huku upande huu mwingine. Yesu ako enzini. Simama tu hapa. Thank you.
Asante.
Sawa sawa. The microphone is here. We'll begin with the parents this side. Mambo sawa. Kidogo tu. Thank you. Mama, nataka jambo la kuadvise moja, nimepeana ruhusa.
Praise the Lord. Praise the Lord once more.
Yesu asifiwe mara tena.
Kwa majina naitwa Mera Nyango Odhiambo.
Kwa majina anaitwa Mary Adhiambo.
Odhiambo.
Odhiambo.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ameokoka, Yesu ni Bwana.
Hiyo ni Kiswahili tunasikia tu.
Mimi ni mzazi wake Winnie, na chenye nimependa Winnie sana, na leo hii nimemwachilia Nelson.
Vigelegele tafadhali. Amemwachilia. Amemwachilia kwa Nelson. Umemwachilia?
Nimepeana kwa Nelson.
Asante sana.
Nelson sasa awe mlinzi wake.
Asante. Yesu akuwe mlinzi, alafu Nelson aongoze sasa hapo, si ndio?
Sawa.
Tupigie Yesu makofi. That is very powerful.
Sasa chenye ningependa kuwaambia, wasiachilie Bwana.
Hiyo ni ya nguvu kabisa.
Wow.
Bwana awe kiongozi katika maisha yao.
Very powerful. That is a very serious advice.
Mbarikiwe sana.
Thank you so much. Asante.
Asante sana. Asante.
Acha tusikie baba pia anasema nini.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Walter Odhiambo Juma. Kenye naweza sema ya kwanza, niko na furaha sana kwa sababu hii ndio maombi yangu. Nilikuwa naomba tufike mahali tumefika leo. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo nimesikia kutoka kwa Bwana vile maaskofu vile amehimiza kwa Injili. Nimesikia kitu moja muhimu sana, ati Yesu ndiye mjenzi hodari. Haleluya. Sasa mimi nasema watoto wangu ili wazidi kukua ndani ya Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Yesu akuwe mjenzi wa hii ndoa. Haleluya.
Kwa hivyo nimekabidhi msichana wangu kwa mkono wa Nelson na familia yake.
Very powerful advice.
Sasa Yesu atangulie, Yesu awakulinde, uishi na amani.
Tupigie Yesu makofi. Very powerful.
Nimeshukuru sana. God bless you.
Nguvu kabisa.
God bless you so much.
Mungu abariki, Mungu abariki sana.
Hallelujah.
Asante sana.
Ya Nelson.
Karibu sana mama.
Karibu sana mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Ninapiga asante kwa wazazi wa msichana wangu. Mmenipatia msichana na nimefurahi. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni wa kuniletea maji na kunitafutia kuni na kuosha vyombo.
Kila kitu sasa.
Bwana Yesu asifiwe.
Umeanza kumpatia kazi direct sasa. Hey.
Nimempokea na roho yangu mchengu.
Hey.
Asante sana.
Tafadhali. Ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Thank you so much. Karibu sana baba.
Hamjambo nyinyi wote.
Weka microphone hivi karibu, msaidie.
Hamjambo tena. Hamjambo nyinyi wote.
Tunasemanga Bwana Yesu asifiwe.
Siku ya leo ni siku ya furaha kwa sababu
Msaidie microphone ifike hapo.
siku ya leo ni siku ya furaha kwangu kwa sababu hii kitendo imeshatendeka, ile ambayo roho yangu ilikuwa bado nafikiria itafanyika kwa njia vile ifanyika leo. Ni msichana ni wangu, ataenda kukaa na wasichana wenzake nyumbani, kazi yake ndio atafanya ile ambayo nitasema fanye ifanye hivi. Na vile mhubiri alisema nipatie mtoto yangu ruhusa kufanya hii na hii, kwangu nasema hapana, kwa sababu nikipatia afanye hii na afanye hii, kesho yake nitapata kama aleta msichana mwingine kwa boma, na mimi Yesu sitakubali. Msichana anatoka kwangu leo ndiye atakuwa huko mpaka maisha yake.
Lakini baba, kile ambayo umesema ni ya nguvu sana.
Na hayo Mungu abariki.
Tupigie Yesu makofi. Wacha niseme vile amesema. Amesema mhubiri alisema tusiinterfere, si ni kweli? Lakini akasema yeye hata interfere, lakini atahakikisha ya kwamba amekaa strong. Kwa sababu asipokaa strong, kijana anaweza leta msichana mwingine kwa boma asumbue msichana yake. And that is very powerful.
Hiyo ni ya nguvu kabisa.
Asante sana baba, asante sana.
Asante sana.
Hiyo ni advice ya nguvu sana. I was waiting for that advice.
Nilikuwa naongoja hiyo shauri.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you so much man.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante. Kujeni sasa karibu, mimi ndio nawaunganisha familia sasa. Kujeni tu karibu sasa. Tusalimiane hapa, tumalize hii maneno. Hatunanga huko sisi. Hapa ni kanisani kwa Bwana. Tusalimiane kabisa. Alafu mtapewa kiti, mtakaa mahali pamoja because you are now a family. This is now a family.
Sasa hii ni jamii.
Sasa ni jamii moja.
Jamii moja.
Sisi tunashikamo tu. Tuseme tunashikamo.
Sisi tunashikamo, tunasalamiana.
Tunasalimiana tu. Sasa wanaidio hiyo sasa. Thank you so much. Tupige Yesu makofi.
Asante sana, tupige Yesu makofi.
Watakaa pale pamoja, now they are one family.
Wanaketi mahali moja kwa sababu sasa wao ni jamii moja.
Moyoni nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu,
Moyoni, moyoni.
moyoni, moyoni,
Uniangalie upande huu sasa. Asante sana. Hata wewe uko hapa. Thank you. You are behind there now.
Uko nyuma yangu.
nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu,
Yesu moyoni mwangu.
moyoni, moyoni.
Moyoni nimepata.
Thank you.
Asante.
Thank you so much.
Asante sana.
Na nyinyi msipunguze, ni hao tu wanawacha. So just reduce slowly, but you don't cut it. Sindio? Thank you so much. Blessed people.
Asante sana. Watu wabarikiwa.
We have come before the Lord this evening now
Tunakuja mbele za Bwana jioni ya leo sasa
to celebrate this powerful wedding between our brother Nelson Okutoto Mukoya
kusherekea harusi hii kubwa kabisa kati ya Nelson Okutoto Mukoya
and Winnie Adhiambo
pamoja na Winnie Adhiambo
before the Lord God Almighty.
mbele ya Mungu Mwenyezi.
And I want to announce to you right now
Nataka niwatangazieni sasa hivi
that these said people They are now on the altar of the Lord.
Kwamba hawa watu ambao wametajwa hapa sasa wako juu ya madhabahu ya Mungu.
And we want to process them now.
Na tunataka kuingiza sasa katika mchakato sasa.
And before we process them,
Na kabla kuwaweka katika njia ya mchakato,
this is a very, very sensitive matter.
hii ndio kauli au swala nyeti kabisa sasa. Swala nyeti kabisa.
So I want to give Nelson microphone
Hivyo basi nataka nipe Nelson kipaza sauti
and ask and tell him like this.
na nimwambie namna hii.
As you reduce the vyombo kidogo tu. You know, blessed people, Nelson, it is very wrong,
Mnajua watu wabarikiwa, Nelson, ni baya kabisa, baya kabisa
very wrong to be joined forcefully.
kuunganishwa kwa kulazimishwa.
It is very wrong.
Ni baya kabisa.
Please, I want you to take
Tafadhali ningelipenda uchukue kinasa sauti hilo na upeane ukubaliane nayo.
and give a consent if we should continue or we should stop.
Ikiwa tutaendelea au tukome.
Just one word. Do we continue or should we stop?
Neno moja tu, tuendelee ama tuache.
Tuendelee.
Tupige Yesu makofi. Nataka, unajua unaweza kuwa umekubali lakini Winnie hajakubali. So Winnie, it is wrong to be joined together forcefully.
Winnie, wajua kwamba ni vibaya kuungamanishwa kwa kulazimishwa.
It's wrong according to the law. So I want you to give consent if we should continue or not.
Hivyo basi nataka upeane kama umekubali tuendelee au la.
We should continue.
We should continue.
Tuendelee, lazima tuendelee.
Tupige Yesu makofi.
Nataka Nelson aende pole pole, pole pole tu apate kuangalia,
Pole pole tu. Take your time. Sisi hata tukuangalia, tuko busy na wimbo.
kuangalia kama huyu ndio mke anapaswa kuoa na kudhibitisha kama ni mke ambaye anapaswa kuoa.
Yesu
Moyoni mwangu,
moyo
moyoni, moyoni,
moyo nimempata Yesu moyo. Pole pole tu.
Tu.
moyoni, nimempata Yesu.
Fungua vizuri.
Moyoni, moyoni mwangu, moyoni, moyoni,
Take time and fungua tu. Moyo pata Yesu. Oh, thank you.
ninashangilia moyoni, moyoni,
Moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Nelson, is she the one?
Nelson, je, ni yeye?
She's the one.
Angalia, angalie vizuri.
Yeye ndiye.
Unajua watu wanavanga miwani na siku ya leo unakumbuka kwa Biblia kulikuwa na Rachel na huyo Lea, si ndio? Utabadilishiwa. So confirm to me if she's the one. Again.
Thibitisha kama ni yeye.
Angalia, take time.
Chukua wakati wako.
Sema
She's the one.
Yeye ndiye, yeye ndiye.
she is the one. Tupige Yesu makofi.
Wapige Yesu makofi.
Patia Winnie pia akubali ni huyu ndio anataka kuoleka na yeye ama hapana.
That is the one.
Yeye ndiye.
Are you sure? Hapo angalie.
Je, una hakika? Mwangalie.
What leo amekula makeup.
Yes, I'm sure.
He is the one.
Yeye ndiye.
Unamjua. Tupige Yesu makofi. Help yourself by taking her hand now. Take her hand of fellowship, the right hand of fellowship.
Chukua usaidizi, uchukue mkono wake wa kulia.
The right hand of fellowship. Usiniangalie, unaangalia yeye. Huyu ndio unaunganishwa na yeye, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Angalie yeye kwa macho. I have not given people a chance to whether deny or refuse this marriage at all, because you had 21 days to appeal. You had time.
Sijepeana nafasi kwa watu.
It was put on the public notice. It was put there.
Sijepeana nafasi kwa watu ili wapate kupinga au kuleta swala yoyote kwa hili kupinga hili ndoa.
So I have no time for that. I have no time. I have no time for that.
Walikuwa na siku 21.
You had 21 days to appeal.
Mlikuwa na siku 21 kuleta rufaa.
It was on the notice board. If you wanted, ungekataa huko.
Kama ungelitaka ungelikataa na pale na huko.
Sai hapa security iko tight. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
So you are still looking at each other.
Hivyo basi bado mkiwa mnaangaliana.
Mwenye anaangalia chini, you report to me. Unamshtaki kwangu. Thank you so much. Very powerful. Nimemuona Bwana.
Siku njema
Nimemuona
nimemuona Bwana.
leo ni siku njema,
We want to give them the general vows to each other now.
nimemuona Yahweh.
The general vows to each other as they hold.
Taka wapewe sasa zile
The general vows
nadhiri za kijumla kwa kila mmoja
za kijumla to each one of them before we could now begin individual vows,
kabla tu waanze ile nadhiri ya moja kwa moja,
because there is none who is against this marriage.
kwa sababu hakuna mtu ako nyuma au dhidi ya hili ndoa.
Therefore, as the now vyombo zinaenda chini pole pole, I want to,
Hivyo basi sasa vyombo zikiwa chini,
as you look each other in the eyes now
mnapotazamana na ukiwa mmeshikana mkono,
and listen to this.
na msikize hili.
Nelson Okutoto Mukoya,
Nelson Okutoto Mukoya
will you take Winnie Adhiambo? Will you take Winnie Adhiambo to be your legally and lawfully wedded wife and to live with her? And will you love her? And will you cherish her, comfort her? And will you be with her in all circumstances, in sickness and in health? Will you be with her in riches and in poverty? Will you forsake all and keep yourself only for her as long as you shall live? Will you stand by those words that are binding, spoken before God Jehovah today?
Yes, I did.
Thank you so much. Tupige Yesu makofi. That's very powerful. Now to Winnie. Winnie Adhiambo, will you take Nelson Okutoto Mukoya to be your lawfully and legally wedded husband according to the ordinances of marriage? Will you love him? Will you cherish him, support him? Will you submit to him in love? And will you be with him and keep yourself only for him as long as you shall live?
Yes, I will.
Thank you. Tupige Yesu makofi. Thank you so much. That is very powerful.
Bisa.
Thank you so much. That is the general vow that all of them have taken.
Asante sana. Hii ni nadhiri ya kijumla ambayo kila mmoja ameisema.
As now they take vows to each other,
Sasa wanapopeana nadhiri kwa moja kwa moja,
I want them to be very sensitive with them,
nataka muwe makinifu nao,
because these ones are the one that binds them now together.
kwa sababu maneno haya ndio maneno ambayo itawaungamanisha pamoja.
With the microphone on the mouth of the man now, all through,
Kipaza sauti ikiwa kwa kinywa cha mwanamume anapozungumza kwake,
as you speak to her, I have words to guide you, but if you have words to say, you can say. Yes? Akona maneno? Nimsaidie. Oh, okay, thank you. So look at her eyes
ndio tazama macho yake
and say the following.
na useme yafuatayo:
I
I, Nelson Okutoto Mukoya,
take you
take you, Winnie Adhiambo,
to be my legally and lawfully wedded wife,
to be my legally and lawfully wedded wife
lawfully, in the presence of God the Father,
in the presence of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit,
God the Son, and God the Holy Spirit, and in the presence of all these witnesses.
and the presence of all witnesses.
And I promise to maintain a divine order of marriage
I promise to maintain the divine order of marriage by loving you,
by loving you, by keeping you, and being with you.
by keeping you, and being with you.
And I promise to cherish you
And I promise to cherish you
and be the head of our home
and be head of the home by providing, protecting,
by providing, Protecting, giving spiritual leadership
even spiritual leadership
in all circumstances, in sickness and in riches, in health and in sickness and in poverty, till death do us apart
in all circumstances, in sickness, in riches, in health, and in sickness and poverty, until the death depart us
or rapture.
or rapture.
Therefore, take this vow
Therefore, take this vow
before God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
for the God the Father, God the Son, and the God the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Thank you so much.
Asante sana.
To the lady now.
Kwa mwanamke sasa.
I, Winnie Adhiambo, do take you, Nelson Okutoto Mukoya, to be my legally wedded husband. I promise that I will be submissive to you, I will respect you, and we will live together as we wait for the coming of the Messiah. Amen.
Therefore, endelea, therefore, take this as my solemn vow to you.
Therefore, take this as my solemn vow to you.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen.
Amen.
Tupige Yesu makofi.
Tupige Yesu makofi.
That's very powerful.
Hiyo ni ya nguvu kabisa.
Panguza panguza jasho, hiyo imemshtua sana. Tupige Yesu makofi. That's very powerful.
Tupige Yesu makofi.
Because these people are very, very happy.
Kwa sababu watu wamefuraha sana.
Those who have wedding rings, if you have them, you can bring them now.
Wale nao wako na pete ya harusi.
The wedding rings. Ongeza tembo haraka kidogo tu, haraka kidogo tu. Sitaki pole pole. Ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Neema. Sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. The Lord bless you so much. The Lord bless you so much. Thank you so much.
Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. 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 Sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
What your camera, ndio hizo rings here.
Watu wa kamera ndio hiyo pete sasa.
They are flowing with oil. You can zoom in. Very powerful.
Unaweza mulika kabisa.
Can you zoom in? Umezoom?
Unaweza mulika kabisa.
Kabisa umechukua? Kwa kazi ya msalaba ya kale yote yameisha.
Kabisa.
Rehema. Nimefanikiwa mwana na nimehesabiwa haki.
Thank you. Asante.
As we pray for the rings, everybody on your feet now.
Tunapoombea pete sasa, mkiwa kwenye miguu zenyu,
I want to bless these rings.
nataka nibariki hizi pete.
Oh, Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina kuu la Yesu,
we raise these rings, these wedding rings before you.
tunaziinua hizi pete mbili za harusi mbele zako.
Father, may these rings
Baba, hizi pete
be now under the blood of Jesus.
ziwe chini ya damu ya Yesu.
And I sanctify them with the blood of Jesus
Ninazitakasa kwa damu ya Yesu,
to be a symbol of authority
iwe ni ishara ya ibada
and the covenant in marriage.
na agano ya ndoa.
These wedding rings are now separated from the hands of the manufacturers,
Pete hizi za harusi sasa zinaondolewa katika zile mikono za waliounda,
and they are now raised unto you, Holy Father,
na sasa zinakwezwa kwako Bwana Baba Mtakatifu,
that in the way the rings are,
jinsi vile pete zinakaa
round without an end,
zikiwa mviringo pasipo na mwisho.
let the love that the two people hold be the same.
Wacha mapenzi ambayo watu hawa wawili wako na iwe sawa, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Tupigie Yesu makofi.
Tupige Yesu makofi.
Amen.
Amina.
Just take, utachukua yake. Chukua yake na huyu achukue yako. Yake ni gani unaijua?
Nakubaliana na neno lako Bwana, nitasimama kwa neno lako Bwana, nakubaliana na neno lako.
Sasa tumalizie sasa.
Now, it is your turn with the microphone on the mouth.
Ni wakati wako na kipaza sauti kwenye kinywa.
Also, this one I should help you. This one you can say. Hii ni rahisi, sema tu.
Winnie Adhiambo.
Ni kidole gani unaweka? Make sure unajua kidole unaweka. Shika hapa kwa pulse, hapa kwa pulse, at the pulse hapa. Muonyeshe pulse iko wapi. Hapo sasa, alafu unainua juu, alafu unarudia kwa sauti. Hivyo tu.
Winnie Adhiambo, as I take this, it is a symbol that it will remind me, it reminds me to love you, to cherish you, and to protect you.
Jina yote mazuri. Mlikuwa tu sawa, mngeendelea tu.
Despite the challenges that we have been going through, I know God is able and will help us as we continue in this marriage.
Usiingize kwanza kama hujasema neno lingine. Unajua umemwambia maneno mazito sana. Na umempea disclaimer despite the challenges. Amegundua. Disclaimer uingie tu ukijua ya kwamba tunaingia, lakini ingawa maneno ni mambo ni magumu, we will overcome. Si ndio? So sema hivi, I do give you this ring as a symbol of love
I do give a ring as a symbol of love to you,
to you and a symbol of my complete faithfulness to you
a symbol of complete faithfulness to you, as my wife.
as my wife. So help me God.
So help me God.
In the name of God the Father, ukiweka sasa, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Amen. Let us clap to Jesus. Thank you so much. Go sawa sasa, si ndio? Umeanza kusikia afadhali. Yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Jina gani kwani la kheri ni una sweat, it is very powerful. Yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji. Tutaimba. Punguza tu kidogo, huyu amalize mambo yake. Now to the lady now.
Kwa bi harusi sasa.
Microphone mwekee mahali atasema maneno yote duniani.
I, Winnie Adhiambo, I give you this ring, Nelson Okutoto Mukoya, as a symbol of love and the covenant that God has made today between us, that when you will see this ring, you will always remember that the Lord has combined us together and will help us to move on together. And He will always remain the shield in our house. And when we will be seeing the ring, we will always see my love for you, that I will always love you and I will always cherish you in my life. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Pigie makofi.
Amen.
Wacha akae hivyo. It's very powerful. Wacha akae hivyo. Kiheri majina yote mazuri ni yako, Jehova muumbaji wangu. Nikupe jina gani kwani jina kiheri
Baba mkuu,
We thank you for giving us this opportunity
tunakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kwamba Bwana, kwa usaidizi wa malaika wako mkuu Michaeli na kumtupa jehanamu, kamwe katu hawezi kuja
that Lord, Michael, and throw him in hellfire. Never shall he come to interfere with this marriage.
kuingia kati katika ndoa hii, kuingilia kati katika ndoa hii leo.
Kuingilia kati katika ndoa hii. Leo, leo tumemfunga shetani milele. Na hii ndoa tunaibariki kwa damu ya Yesu na uwezo wa Yesu. Tembeeni na imani ya Bwana usiku na mchana. Biblia muiweke nguzo ya maisha yenu. Na ni kwa hofu kuu, ni katika jina langu Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Amina.
Amen. Thank you so much.
Asante sana.
The Lord bless you so much.
Bwana bariki sana.
By the government of Kenya and confirmed by the Ministry of Repentance and Holiness.
Na serikali ya Kenya iliyothibitisha na huduma ya toba na utakatifu,
I now joined up this together
sasa naungamanisha hawa pamoja kuwe mke na mume katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana
to be a husband and a wife in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
na Mungu Roho Mtakatifu.
And with the blessings they have received here,
Na baraka ambao umepokea sasa hapa, wacha hizo baraka ziwafunge pamoja wanapotembea katika hii umoja upendo, kuanzia leo hadi milele.
let those blessings bind them together as they walk in this unity of love. From today henceforth, they are declared before God as Mr.
Sasa wameamrishwa mbele za Mungu
and Mrs.
kama Bi na Bwana Nelson katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Nelson. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Tupige Yesu makofi.
Amina. Tupige Yesu makofi.
Thank you so much.
Asante sana.
Ulikuwa umeanza vizuri. Yesu ni
Sana kwanza pamoja.
The first document together.
Cheti yao ya kwanza kwa pamoja.
Wapi vigelegele?
Wapi vigelegele?
Their very first document together.
Ile cheti yao ya mara ya kwanza kabisa wakiwa pamoja.
Very powerful.
Ya nguvu kabisa.
Thank you.
Asante.
Umeiona vizuri, eh?
Wanaiona vizuri.
Very powerful. Now we need to keep it as we worship.
Wacha niruhusu.
You keep it the way you can keep it.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu. Bwana, abuduni Bwana kwa uzuri wake, shangilia mbele zake.
Matthew 19. Usimfunze. Usimfunze. Wacha afanye kazi yake. Wewe tulia.
Mpeni Bwana utukufu na nguvu.
Fungua tu kitaki, fungua tu kitaki. Thank you so much. Hold the hand as you turn. You can show people the wedding rings. They are very beautiful.
Unaweza onyesha watu pete pete.
Simuonyeshe hata watu jameni. Wanasema hii imeenda. Imeenda, sio? Yeah. 19:6.
Hivyo.
8. Thank you so much.
Asante sana.
Now listen.
Sasa sikizeni.
As I hand over the microphone to the MC.
Sasa naporudisha kipaza sauti kwa yule ambaye alikuwa anaongoza ratiba,
Mnashinda mkiwachilia mikono kwa nini? Hii mmeanza mapema. Tutapiga fine, eh? I want to read you this scripture.
nataka niwasomeni hili andiko.
Matthew 19 verse 8.
Mathayo sura ya 19 mstari wake wa 8.
That is the last scripture I'm reading for the two of you.
Hiyo ni andiko la mwisho na wasomieni enyi watu wawili.
Jesus replied,
Yesu akawajibu,
Moses permitted you to divorce your wives because your hearts were hard.
Mose aliwaruhusu kuacha wake zenyu kwa sababu ya ugumu wa moyo yenyu,
But it was not like that from the beginning.
lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo.
Verse 9.
Mstari wa 9
It says the following.
yasema.
Wazazi wa kijana watakaa hii upande. Hallelujah. Praise the Lord.
Heshima twakupa Yesu sifa zote
Wazazi wa msichana hii upande na wazazi wa kijana hii upande.
Bwana Baba.
Worship, tuendelee.
Oh, sifa na heshima twakupa Yesu, sifa hizi zote ni zako Bwana Baba. Zote. Oh, sifa na heshima twakupa Yesu, sifa hizi zote ni zako Yawe Baba. Ibada twakupa Yesu, sifa hizi zote ni zako Bwana. Oh, Bwana Yesu
Kama uko na zawadi ya kubariki maharusi uweke karibu tafadhali.
unatawala milele.
Ndio tukue na mpangilio mzuri.
Yesu unatawala milele.
Now, Winnie, the first meal that you have prepared for us and you have prepared for Nelson, it's right in and so we welcome you.
That you may show us how you are going to cut it, the two of you. Then you feed Nelson. So before we can start, kindly pray for us. Then you cut the cake.
Let us believe and pray. Father, in the mighty name of Jesus, Jehovah, we thank you for this day. We thank you for this moment, Jehovah Lord, that you brought us this far, my Father. We thank you for the provision of cake, Jehovah, and the drink that is before us, my Lord, that anyone that is going to have a taste of it, Jehovah, may it be a blessing, Jehovah, in their life, Almighty King of Glory. And it is in the mighty name of Jesus we pray with thanksgiving. Amen.
Makofi tafadhali, hata tunapokula makofi. Tafadhali makofi upande huu, sisikii. Makofi upande huu mwingine. Hallelujah. Amen. That's very, very powerful. Tumeona ya kwamba msichana wetu anajua maombi na anajua kuomba. Basi nitakupatia fursa hii Mchungaji Winnie ukapate kushika kisu pamoja na ndugu Nelson. Watuonyeshe jinsi ambavyo watakuwa wanaandaa chakula wakiwa pamoja. Haleluya, ndio hiyo basi wanakata kwa pamoja wakiwa wameshika kisu kwa pamoja. Ya nguvu sana. That's very, very powerful, Winnie. Hallelujah. That's very. Wanatuandalia chakula na tunataka kuona jinsi ambavyo Winnie atakuwa anamtwalia Nelson mezani. Hapo basi anaangalia sahani kama ni kisafi. Naona anatabasamu anapomwandalia chakula cha kwanza. Ashikilie sahani kwa nguvu. Pigeni makofi jamani. Haleluya wa mama, tumechoka. Pigeni makofi jamani. Amen. Haleluya. Hapo basi utachukua, wacha tuone jinsi ambavyo atafanya. Wacha tuone jinsi ambavyo atamtwalia chakula cha kwanza na jinsi ambavyo atamlisha.
Thank you for the cross, Jesus.
Already I can see the mood is good. She's smiling. Wow.
Thank you for this love. Thank you for your love.
Hapo basi Winnie anaenda kumwandalia chakula na kinywaji. Naona amesema ya kwamba anahitaji kinywaji. Tujue jinsi ambavyo wazazi wake walimlea. Sijui kwamba anauliza mawaidha ama anajua cha kufanya. Wacha basi tutazame na kuangalia. Hapo basi anamwandalia chakula. Pigeni makofi. Amen. Hallelujah. Anasema kwamba hataki mzee wake anyongwe. Anampatia kinywaji. Hallelujah. Amen. Ya nguvu sana. Hadi anampanguza. Jambo la nguvu sana. Wacha basi sasa tuone jinsi ambavyo Nelson naye aliapa ya kwamba atamchunga mke wake. Alisema kwamba atamchunga, atamlisha. Naona wanaulizana maswali.
Kama unataka kikubwa ama kidogo, yote ni sawa. Hapa bi harusi. Pigani makofi jamani. Mathare, pigani makofi. Haleluya. Ya nguvu sana. Hapo basi kuna kinywaji. Pole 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 pole, asinyongwe. Pole pole. Taratibu. Huyo ni bi harusi, taratibu. Pigani makofi. Amen. Amen. Tunashukuru sana. Hapo basi Bi Nelson, mtaenda kuwalisha wazazi. Mtaenda kuwalisha wazazi. Wazazi. Mshawalisha. Mnaenda kulisha wazazi. Wako wapi? Mnaenda kuwalisha.
Writing words in the sand, when they wash away, something will stay. You are always by my side. Summer days will turn cold, all the leaves fade to gold. The season may change, but one thing remains. You are always by my side. You hold me high up and see me through lows. When I need someone, I know where to go. In my darkest hours, you're the light that I follow. You are always by my side. Days may